Wengine wanafeli kwa sababu ya kutotimiza vows. Unaweza hata mtu ama kwa Mungu, uambie mtu nitakupatia, alafu hukumpea. Ukaambia Mungu, ukinibariki nikipata hivi nitakufanyia, ulifanya. Hiyo ni vow haukutimiza. So wakati haukutimiza, ile kafeva kakaondolewa. Kalipoondolewa ukionekana kila mtu wewe unakaa mnyama, umetupiwa rejection. So rejection inakuhanda. Unapata kwamba nao hauwezi move kwa sababu rejection iko nyuma yako inakuhanda. Hausongi. Hausongi. Hebu nisomee hiyo kitabu cha Psalms 90 verse number 17. Psalms 90 verse number 17. Mimi natamani nione mkiwa mmepata favor. Favor. Kwa sababu kama huna favor, na ukiona mtu atoingi tithe, favor hana. Kwa kitu imemkosa. Ukiona mtu hata sadaka haizi toa, favor hana, imemkosa. Hawezi toa. Akitoa anajuanga mimi siwezi pelekea pastor. Nisikia mwingine akisema kwamba siwezi pelekea pastor. Really? Kwa sababu mentality yako inakwambia nikitoa natolea pastor. Hivyo ndio mentality yako inakwambia. Naomba nipewe betri tafadhali. Kama iko, kama hakuna. Sema amen.
Amen.
Unakosa hiyo favor, na ukosa hiyo favor, imagine utaumia kwa sababu hebu soma kwanza.
Na fadhili za Bwana Mungu wetu
Na fadhili za Bwana Mungu wetu
ziwe juu yetu, na kazi ya mikono yetu uifanye thabiti.
ziwe juu yetu, na kazi ya mikono yetu Uifanye thabiti.
Naam, kazi ya mikono yetu uifanikishe.
Naam, kazi ya mikono yetu uifanikishe. Ukipata favor, anasema kwamba nikipata favor kwa Mungu. Hebu rudi hapo tena kwa kitu inasema.
Na fadhili za Bwana Mungu wetu
Na fadhili za Bwana Mungu wetu ziwe juu yetu,
ziwe juu yetu, na kazi ya mikono yetu uifanye thabiti.
Na kazi ya mikono yetu
Uifanye thabiti.
Uifanye thabiti.
Naam, kazi ya mikono yetu uifanikishe.
Kiingereza inasema hivi: May the favor, aha, may the favor of the Lord our God rest on us. Sema amen. Ukisikia sema rest on us, sasa itukalie. Sema amen.
Amen.
Wala wajui tuko wapi, tunasoma namba hiyo 90 verse 17. May the favor of the Lord our God rest on us. Establish the work of our hands for us. Yes, establish the work of our hands. So wakati uko na favor, vitu vya mkono wako ukishika vinaanza kubarikiwa, maana uko na favor. Sema amen. Favor si kwa Mungu kwanza kujiombea kwamba Baba nipatie favor, Baba nipatie favor, naomba favor. No, that's not, hiyo si kupata favor. Hiyo ni kukua disconnected. Yaani mtu ambaye hafikiri. Maana kwamba watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Hiyo utapiga magoti sema kwamba Baba nipatie favor, Baba nipatie, kesho unaamka uko do the same same. Baba nipatie favor, unaamka uko do the same same. Vitu nyingi si kuomba tu, ni kuomba. Kwa sababu kuomba lazima uombe, uitishe, lakini ufanye connection ya kupata favor. Sema amen. Alafu pia unafaa kuangalia ndio upate favor, ndio upate favor. Wale watu unatembeaga nao ni nani? Kwa sababu unajua kuna spirit huambukizana. So unatembea na mtu kumbe hananga favor, analianga kama wewe. So mnabaki mnaanza kulia. Wewe ulikuwa utolewe, ukabaki na huyo mtu mkaanza kulia na yeye. Kuna clip moja nilikuwa nimeiweka TikTok. Nilikuwa naona kwamba Mzee Kobe yuko hapa, alafu paka iko hapa. Sasa Mzee Kobe inaenda pole pole, pole pole. So paka nayo ina uwezo wa kwenda speed, lakini nayo inaanza kwenda kama hiyo Mzee Kobe. Waenda pamoja pole pole hivi. Wanakanyaga pole pole wakiwa pamoja. Sasa hawataki kuachana. Nikashindwa, nikaona mimi hiyo siwezi. So kuna marafiki uko na wao, wengine hawana favor. So what they are doing, unakuta kwamba wanakuvuta, wanakulazimisha kwenda mwendo wao. That's why mimi andati sinanga rafiki. I normally go mimi. Cause nataka kupata favor kwa Mungu. Cause kuna watu zakaa na wao mpaka unaita Mungu hata Mungu hakuji. Ni hao watu watembeaga na wao, ni nani hao? Wengine ni waizi. Wanafanya kazi mahali, hata kama wameandikwa ataiba huko nguo kwa nyumba ya mtu ama wapi, ataiba nguo, ataiba sukari. Ati sukari imebaki anaficha, anaweka. Na kama unafanya vitu kama hizo wewe utapata favor.
Kumaanisha wewe si mwaminifu, unaiba kasukari kidogo, nini imebaki unaiba. Yaani unakuwa tu kamwizi. Hii kitu inakukulanga polepole na wewe hujui unakuliwa. Sasa inakunyima hiyo favor kwa sababu wewe ni mkora. Sema amen. Mimi nibadilishe betri kwanza. Sema amen. So, unaangaliaga wale watu unatembea na wao ni nani? Si hata wengine unafanya nao maombi ni nani? Sio kila mtu ni prayer partner. Wewe kama hujaijua, sio kila mtu ni prayer partner. Kuna watu wengine ukiwaweka kuwa prayer partner, hao wanakuja kuanza kulia kwa sababu ya shida yao. Umeambia hao niombe, anaanza kulia kwa sababu ya shida yao. So unakuta kwamba hiyo mambo yako hakuombea, ile alilia kwa wana hawa ni shida yake. So ukitoka hapo mnafikiri mliomba pamoja, mmeshikana mkono, kumbe huyu yeye alikuwa kwa laini yake. Na wewe na uko laini yako. So ni wewe ulikuwa unajipigania. Sometimes learn to understand God by your own. Sema amen. You move with God by your own. Kwa sababu kuna watu wakitaka kukupeleka, so watakuacha kama umezama. Lazima ulearn kupata favor kwa watu na kwa Mungu. Sema amen. Na wale watu wanapata kwa favor ni watu wa aina gani? Watu ukiona watu wameanza kuinuka. Haya, wale ambao hawajainuka waanze kukuona. Ukisikia watu wameanza kuambia kwamba na umeanza kunona, na umeanza kubadilika, na mbona umeanza kuchange hivi? Na siku hizi unakaa kama uko na pesa, jua umeanza kupata favor. Lakini kuna watu wanakuambia na kwani nini mbaya na wewe? Kwani ukuli? Mbona unakaa kukonda hivi? Kwani nini mbaya na wewe? Na unakaa kama ni mgonjwa. Kwani nini nakupiga? Unakaa kaa aje wewe? Ukiona ameanza kuambia hivyo, kuna favor imeanza kupotea. Na wengine favor inapotea kwa sababu ya stress. Anapigwa na stress, favor inaenda, kila kitu kinaenda. Anabaki hapa amechanganyikiwa, ajue aanzie wapi akienda wapi. Na hiyo kitu ikikutoka inafunga kama milango ya pesa. Unakuta unatamani kupata pesa, pesa haipatikani, zinafungana zote. Hakuna kitu unapata kizuri kinaingia kwako. Yote inapotea kwa sababu huna favor. Wale watu walikuwa wanakusaidia walikuwa wakubwa, wakakutoroka kwa sababu hauna favor. Hauna favor. Alafu jifundishe kutotegemea watu. Jifundishe kumwambia Mungu, Mungu nipatie favor machoni pako na mimi nipate. Nami nikuwe na changu, watu wanitegemee. Sema amen. Yeah, watu wanitegemea hata mimi. Natamani kuona siku moja nikiombwa, waniambie tupatie hii, nipatie hiyo, nipatie hiyo. Hiyo ni favor. Niliwaambia siku moja mimi nilikosa favor. Hakuna kamsichana kakinipenda hata kamoja hivi. Walikuwa wananiona wanatema mate. Wananiona wanatema mate. Nilikuwa nashiriki hapa, ilikuwa inaitwa Neno Evangelism Center, ilikuwa hapa Kitengela, Reverend Neno Mnene. Sasa inaitwa God's Love Assembly. Sasa nikiwa nashiriki hapo, I remember hiyo wakati mimi nikasema acha nitafute sadaka. Nikaenda nikafanya mjengo, nilikuwa nafanya mjengo. Nikaenda nikapiga mjengo. Na mjengo nakumbuka hiyo wakati hiyo kwa wiki tulikuwa tunapata 1200 per week. So ilikuwa ni kama 200 kwa siku. Sasa nikajua sasa nikienda nikachukua, nilipopata hiyo dhabihu, hiyo ama ikale kama mshahara kangu kwa wiki. Nikaenda. Nilipoenda nikachukua 700 nikaweka. Nilifuata maagizo ya Mungu, nilisikia vile Mungu anasema. Nikaweka, nikaenda nikafunga. Hey, kumaliza kufunga hivyo walikuwa wanifuata kama nyuki. So ni mimi kufikiria naepea wapi. So ni mimi kufikiria naepea wapi. Nikirudi kwa nyumba nikamwambia Mungu, God, I thank you. I thank you. Walikuwa wanipendi, sasa wananipenda. I thank you. Hawatemi mate, ni kunikimbiza wananikimbiza. Mpaka wanapigana. Nafurahia. Wewe hujaijua. Sasa hiyo ulikuwa una favor, alafu mpata favor, wanakupigania. Hey, nasikia kuruka. Sasa nilikuwa nimekosa favor. Maana usipokuwa na favor kuna vitu zingine vitakataa. Vinakukataa kwa sababu kuna favor unakosa. Wewe unaweza fikiria kwamba ati hiyo line imefuata iko sawa kabisa, unaenda unafikiria kwamba wewe ndio uko na Mungu. Mungu alikuacha kitambo kwa peke yako. Alikuacha zamani, ni wewe uko tu peke yako ndani kwa line yako peke yako. Sometimes change your position of living. Uamue kwamba hii position nimeikaa miaka mingi hii ya maisha hii. Mimi sikai tena. Unasema kwamba nimekataa. You have to make a decision. Useme nimekataa because I need favor, nipate favor. Mimi niliingia kwa kampuni moja inaitwa Steel Makers, iko hapa nyuma ya Shalom.
Wakati nilikuwa nafanya kazi kwa, nakumbuka niliingia kwa hiyo kampuni 2010. Nikafanya 2010, 11, 12, 2013 nikatoka. Lakini nilipoingia kwa kampuni hivi mara ya kwanza, kwa sababu ya favor, niliingia kwa kampuni hivi. Kuingia kwa kampuni hivi, nikaanza kufanya kazi. Nikianza kufanya kazi kwa hiyo kampuni, nilipewa kazi ya kumwaga mwaga maji hapo na kufagia. Nikaanza tu kumwaga mwaga maji nikifagia, kifagia, nafagia mpaka kule kwa stima, nafagia huko kwenye kuna machine huko nafagia. So ninaangalia tu kama kuna chuma imekwama, unazima machine, unaangalia. Yaani nikawa hapo nikawa nikazoea zoea hiyo. Lakini nilifanya kazi hapo for 1 month. Mshahara ya kwanza nilipopata ya wiki, kwa sababu nilipo weekly, nikachukua nikapelekea bishop mmoja alikuwa anaitwa Bishop Were, alikuwa hapa Kitengela. Nikachukua nikampelekea. Nilipompelekea hiyo sadaka, nikimpatia hiyo sadaka, nikasema niombee nipate kibali hapo kazini. Hiyo kwa mwezi mmoja nilikuwa nishapandishwa cheo. Na mimi ni mwenda wazimu kivyangu, kwa sababu nilienda pale napandishwa cheo, napewa kitu sijaiendesha, sijaitumia, sijui inaguzwa wapi. Cranes hizi za kubeba chuma, za kuchukua chuma na kupaki chuma, hivyo hivyo hiyo cranes. Mimi napewa ninaulizwa unajua crane, nasema mnipe muone. Nikifikiri ni mchezo. Huyu akafanya makosa akafutwa. Kufutwa mimi nikarushwa juu. Nikaambiwa kwamba panda kwa crane. Na sijiulizi ati niko napanda kwani najua. Mimi nimeenda nimepanda juu, juu nikakaa. Kufika hapo nikapata kama turungu twingi. Sasa sijui nagusa nini. Wacha ifike wakati wa kusema sasa bring the gas. Hey. Nikaka drive, sijainua gas. Nikaanza kufutia gas chini. Mwingine akaniambia inua, mwingine rudi kwanza, sijui. Mimi kuinua karibu ni uwe wahindi wangapi? 6. Ilianza kuhang juu yao na wahindi wenye ni waoga. Walikuwa wanalia hapo chini. Woo, woo. Manager aliposimama akainua mkono hivi akasema kwamba alifanya tu hivi na akafanya hivi. Aliambia go home, I don't want to see you here. Nakwambia mimi sikushuka. Nikaona mtu ametoka, muhindi mwingine ametoka kwa mahali panaitwa workshop. Akakuja mbio. Ile mbio alikuja naye akafika hapo. Alipofika pale akaniangalia na akaangalia huyu muhindi akamwambia kwamba hapana, huyu namjua. Alikuwa anafanya kwa kampuni nyingine lakini alikuwa anafanya na crane ya Baton. Kariku. Mimi najua hata Baton inashikwa wapi. Ati alikuwa anafanya ya Baton. Sasa akisema anafanya kwa kampuni ya Baton, mimi sasa nikasikia manager amesema do the work tomorrow, making mistake, me sending you home, okay? Nikasema okay sir. Niliambia Mungu, God, wewe ndio umenifanya nikuje hapa. Now give me favor. Niliposimama hapo hapo, kwanza chuma zikapita, kila kitu kikakuwa sawa. Ilipokuwa sawa, nakwambia baada ya masaa mawili kila mtu alikuwa ananiambia kwamba mbona ulikuwa unajifanya hujui crane na unajua? Sasa kale unafanya kazi kama mwenyeji. Nikajua, hao wakajua si mimi ni Mungu. Kwa sababu mimi hata sijui ninafanya nini. Lakini nilifanya hiyo kazi kwa hiyo kampuni mpaka nikapewa kuwa mkubwa wa crane operators zote. So naweza kukufuta kazi na wewe uko na barua na mimi sina. So mimi nikafutwa sina mahali pa kwenda, lakini wewe nikakufuta ukaenda kampuni nyingine. Nikapewa mpaka hiyo class. Kampuni ya kuja ikafungwa, sasa imefunguliwa juzi na imepewa na kampuni ya Devik. Ndio wameifungua juzi sasa tena. Hiyo kampuni ilikuja ikafungwa hiyo 2013 mpaka leo imefunguliwa mwaka huu sasa. Ilikuja ikafungwa 2013. Ikifungwa na mimi nikatoka hiyo kampuni kaenda. Nilipotoka hiyo kampuni hivi 2013 sijawahi fanyia mtu kazi. Sema amen. Sijawahi fanyia mtu kazi. Nilikaa kwa sababu nilipata favor ya Mungu. Mungu ndiye amekuwa ananilisha, ananipatia kile ananipatia, nafanya kile nafanya kwa sababu ya Mungu. Let me tell you, if you want to win, try to acquire favor from God. Mwambie Mungu, God, I need favor. Then usiombe tu maombi. Hiyo ni siri nakupatia. Usiombe tu kwa sababu unaomba. Mimi vile nakaa hivi, niko na baba yangu wa kiroho anaitwa Apostle Ezra. Apostle Ezra ndiye amenilea kwa kiroho. Kwa sababu nilipokuwa kwa Munene, Munene akaniambia enda Athi River utakaa na Apostle Ezra, huyo Ezra atakulea. So nilipoenda kwake akaanza kuniinua. Ndiye akaniinua, akaniinua, tukatoka hapo Athi River tukaenda Karatina, tukatoka Karatina hakuja Umoja. Sasa ako na kanisa hapa Pipeline. Na yeye mimi natafuta tu vile anakanyaga, vile anaenda. Sipendi kitu kinipite kwake. Mimi hutaka kusoma tu anga yake.
Na nikikaa hivi nikuta kwamba kuna kitu kinataka kuendea vibaya, naangalia kasadaka natuma. Kasadaka natuma. Kasadaka natuma. Kwa nini? Because na simwambiangi ni ya nini. Siwezi mwambia. Mimi natumaka, mimi ndio najua nimetuma ya nini. So yeye atasema tu barikiwa, na akisema barikiwa ni hivyo. Singojea niombe maombi ya milioni 10. Anze baba ninavunja nikitoa mpaka akohoe. Akisema tu barikiwa, ishatosha. Wacha niambie kitu moja, mtumishi wa Mungu ni chombo cha Mungu. Na yeye hutumika na Mungu. Kuna watu hawaelewangi mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu ako na pati ngapi? Ako na pati ngapi? Ako na ubinadamu wake na ako na hiyo ya Mungu ambayo imewekwa ndani yake. Na Mungu hawekangi kitu kwa mtu kwa sababu ni mzuri. Usiwahi fikiria hivyo hata siku moja. Ukiona Mungu amekupatia kibali ya kitu fulani, si ati kwa sababu wewe ni mzuri sana. Wewe uko na ubinadamu wako na huyu ako na ubinadamu wake. So haiwezi kwa sababu ati wewe ni mzuri. Anaweka kwa sababu amekuchagua. Akikuchagua ataweka. Kwani Mungu akichagua Sauli hakujua Sauli atakuja kwanza kusumbua? Si alijua. Lakini akajua kwamba wewe tawala kwa muda fulani, Mungu tumgie atakuja hapo na achukulie hapo na aende. Sasa mtu anawaga, mtumishi wa Mungu yeyote huwa anakuwa na pati mbili ya wanadamu na hiyo ya Mungu sasa. So kuna vitu ukiangalia, mtu akisema kwamba ukiangalia kuku ile kitu inakula, huwezi kula kuku, si ni kweli? Kuna watu wanakula nguruwe. Ukiangalia bali nguruwe inaogelea, ukumbuke ni kwa sewage ndani. Inajikokora mpaka inafanya prrrr. Lakini nyama yake ni tamu. Unakula mpaka unajua hii sasa hii ni nikawe wapi? Lakini bado inaogelea kwa sewage. Kuku inakula matakataka zote, ile yenyewe ukuli. Unaangalia mpaka kuna kuku imemeza nyoka, kop kop, ikaingia kwa tumbo ka. Halafu ukichinja unakula unasikia nyama ni tamu. Na wewe unasahau ilikula nyoka. So kuna vitu ukiangalia ile kuku inakula utaukula. Bwana asifiwe. Mtu akasema mali ukifuatafuata mchungaji wako ujue weakness yake, you will never grow. Na utapata kitu kwake. Huwezi. Sema amen. Huwezi, iko juu sana hiyo tafadhali. Ukiangalia hiyo kuna vitu utapata itakupoteza. Lazima tu sasa kaa ukiamini huyo mtu wa Mungu. Muamini. Yako na mambo yake, ako na vitu zake, ako na anga yake. So muamini. Muamini huyo mtu wa Mungu. Jana leo nimekuwa naongea na mtoto wangu first born anaitwa Victor. Victor ako 14 years, wengi mnamjua sababu anakujaga hapa. Victor wangu nashangaa ati mtoto mdogo ako na miaka 14 alafu anasema ati meno zinamuuma. Nikamuuliza ati meno zinakuuma meno. Hasa ananiambia dadi nafaa kwenda ing'olewe. Nikamwambia mama yake hakuna kung'oa, fanya hivi. Enda mnunulie painkiller kwanza. Kwanza ameze tuone. Sasa kidogo ndio kameanza kung'oa meno, kameng'oa juzi juzi. Sasa kamekosa. Sasa hiyo meno inataka ni nini na meno yenye inasumbua sio ile ya kung'oa. Ati inaenda ing'olewe. What is that? Nikajua kwamba hii ni spirit. Nikajua hii ni spirit.